Mimi najua dhuluma ya kihistoria ambayo imefanyika dhidi ya jamii ya Maa Kenya hii mzima. Ukitaka kutatua shida ya Maa mpaka uingie kwenye historia. Maanake nchi ya Maa ilikuwa ni nchi kubwa, kutoka mlima Elgon, mlima Kenya, Kilimanjaro, hayo yote ilikuwa ni nchi ya Maa. Alafu wabeberu walipokuja hapa wakaingilia, manake waliona nchi ambayo iko na rutuba mingi na mzuri, wakaanza kuhangaisha Wamaa. Wakaenda kule Eldoret, inaitwa Uasin Gishu. Uasin Gishu wa Masai wako wapi? Transmara. Ukienda nini kule Loitokitok, ukirudi tena hapa Nanyuki, kila mahali Wamaa walitolewa hapa. Wakati wabeberu walisema wanataka kufanya ranching hii eneo hii yote ya Laikipia mpaka Nyandarua huku chini, wakaweka pale kilomita maili 10 kule Naivasha. Wanasema ati hiyo ni njia ya Wamaa wapite na shezi ng'ombe yao, wakarudia upande ya Narok na Kajiado. Haya yote yalikuwa ni nchi ya Maa. Alafu imezidi zidi kuingiliwa na kuingiliwa na kuingiliwa. Tumeketi chini na mzee Ntimama na mzee John Keen na tumeongea mambo haya. Kwa sababu mimi nilisema nijitokeza kutetea walipokuwa naingilia Mau, mimi nikasema ni afadhali mimi nipigwe kura, lakini Mau ihifadhiwe, na Mau nimerudisha. Yale yote ambayo mnaongea nayo ile Kedong Ranch, mambo kama haya yote, mimi nilipokuwa waziri mkuu nilisimamia mambo haya yote, yakawa ni sawa. Mimi nataka kuambia nyinyi, mkiniona mimi niko hapa, sitawezi kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika dhidi ya watu wa Maa. Tutasimama imara. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba mpaka kwanza tuwe na Kenya moja, mpaka tuwe na Kenya moja. Kenya ikisambaratika, tutakwenda kama njia ya Somalia, na tukienda kama Somalia hatuna nchi. Haya ndio sababu mimi nisema nipige break tu, hii gari turekebishe kidogo, iwe rudi sawa sawa. Lakini msimamo yangu juu ya haki ya Wakenya yote bado haijabadilika. Mimi nataka Kenya iinuke, itoke pale iko kule chini iende juu. Kenya inaweza kwenda juu kama Wakenya wameungana pamoja, lakini tukieneza siasa ya ukabila hapa na pale, hakuna Kenya ambayo tutakuwa naye.